Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa bado tunaendelea na silsila darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi tunazozitoa ziwe ni zenye kuleta tija katika umma huu wa Kiislamu. Inshallah leo nimekuja na zawadi hii, nenda kaifanyie kazi inshallah. Zawadi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi katika mambo yako. Zawadi yenyewe ikiwa mtu kafungwa kiuchawi, ikiwa mtu kafungwa kisihiri, ikiwa mtu kafungwa kwa hasadi, kila analofanya mtu haliwi na umeshangaika sana lakini bado hujafanikiwa, basi inshallah chukua hii. Mtu yoyote aliyefungwa kiuchawi, akifanya biashara haziwi, akiuza kitu chochote hakiendi, anapokaa kama ni nyumbani kwao riziki hazifunguki, kila analofanya haliwi, kafungwa kiuchawi huyo. Inshallah ukitaka ujifungue kiuchawi ikiwa umefungwa, basi fanya hivi nitakavyokuelekeza. Wallahi wabillahi watallah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utafunguka pale ulipofungwa. Kwa ikiwa umefungwa kihasadi, ikiwa umefungwa kiuchawi, ikiwa umefungwa riski zako hazifunguki, kila unalofanya haliwi, basi fanya hivi nitakavyokufahamisha, kwa sababu kuna watu wengine wanafanya biashara lakini kila biashara wanayofanya hawaoni mafanikio, hawaoni tija yote, riziki hazifunguki, kazi anafanya lakini pesa haionekani. Kwa inshallah leo nakupa zawadi hii, nenda kaifanyie kazi inshallah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Kitabu kinasema Albabu alawwali, huu ni mlango wa kwanza kabisa, alhillu almaqut, kumfungua aliyefungwa. Kwa mlango huu utaelezea namna ya kumfungua mtu aliyefungwa. Taib, anasema yaktubu fi ina'in nadhif. Kwanza utaiandika hii aya katika chombo kisafi. Kwa utachukua sahani iliyokuwa safi, kisha chombo kile utaziandika hizi aya kwenye kile chombo kwa kupitia zafarani. Kisha wayamha bilmai an-nadhif, kisha chombo kile utakitia katika maji yaliyokuwa safi, yani utakifuta kile chombo katika maji yaliyokuwa safi. Kwa utachukua kama ni sahani iliyokuwa safi, kisha utaandika hizi aya kwa zafarani kwenye sahani ile. Tuko pamoja? Sahani iliyokuwa safi, kisha hizi aya hizi utaziandika kwa zafarani ndani ya ile sahani. Kisha ile sahani utaitia katika beseni la maji, au utachukua maji utaitia katika ile sahani, kisha utafuta yale ambayo umeandika. Tayeb. Anasema au bima il matara, au utachukua maji ya mvua utafutia yale maandishi hizi aya ambazo umeziandika. Kisha anasema wa yusqa arrajulu sawa almaqud, kisha maji yale atakunywa mtu aliyefungwa. Sawa. Anasema yanhalu biidhnillahi taala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala mtu huyu atafunguka. Kwa ikiwa umefungwa kiuchawi, ikiwa umefungwa kisihiri, ikiwa umefungwa kwa hasadi, unalofanya wewe haliwi, umefungwa vifungo vyote, pingu zote umefungwa, basi inshallah chukua sahani au chukua chombo chochote kile kilichokuwa kisafi, lakini sahani ni bora zaidi. Kisha utaziandika hizi aya pembezoni katika ile sahani, utaziandika hizi aya ndani ya ile sahani, sawa, kwa kupitia zafarani. Kisha aya hizi ukishaziandika katika sahani ile kwa kupitia zafarani, kisha sahani ile nenda kaioshe na maji au ipanguse na maji au itie katika chombo cha maji kama ni beseni au ndoo. Tuko pamoja? Kisha maji yale utakunywa wewe mtu uliyefungwa vifungo, ndani ya siku 7 utakunywa asubuhi mara moja, na usiku unapotaka kulala utakunywa mara moja. Ndani ya siku 7 kwa uwezo wa Allah vifungo vyote vitafunguka. Kwa inshallah aya zenyewe ni hizi hapa. Anasema Muhammad, anasema bismillahir rahmanir rahim. Hizi aya zipo katika Suratul Fath, zipo katika Suratul Fath Aya nambari 27 katika Suratul Fath, aya nambari 27. Aya yenyewe inasema laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bilhaq latudkhalanna almasjid alharam insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafu fa'alima ma lam ta'lamu faja'alu min duni dhalika fathan qariba. Kwa aya nambari 27 na aya nambari 28 na aya nambari 29. Kwa aya tatu hizi ni refu kidogo katika Suratul Fath, aya nambari 27, aya nambari 28 na aya nambari 29. Aya tatu hizi katika Suratul Fath, aya tatu hizi utaziandika kwenye sahani kwa kutumia zafarani. Kisha baada ya hapo, ukishaandika aya hizi sawa, ile sahani yako unaitia katika chombo cha maji sawa. Kisha maji yale utakuwa unakunywa wewe, mtu ambaye almaqut, uliyefungwa, utakunywa kwa muda wa siku 7, asubuhi mara moja kikombe cha chai na usiku kikombe cha chai kimoja. Ndani ya siku 7 kwa uwezo wa Allah utafunguka inshallah. Kwa aya zenyewe ni Suratul Fath aya nambari 27, 28 na 29. Aya tatu hizi ndizo zitakazokufungua. Chochote utakachokifanya kwa uwezo wa Allah utafunguka na utaona maajabu yake. Lakini pia ikiwa huwezi kufanya hivyo, unaweza ukaniona mimi nikakufanyia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mambo ukaenda vizuri, kwa sababu sisi tunafanya hayo mambo. Na namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS katika namba yangu hiyo. Ikiwa huwezi kufanya mwenyewe, sisi tutakufanyia inshallah, na kwa uwezo wa Allah utafunguka na utafanikiwa inshallah. Lakini pia Mwenyezi Mungu akikufanyia wepesi, ukipata hii clip basi isambaze kwa mwenzako naye apate zawadi. Mtu aliyefungwa akitaka afunguke atafunguka kwa njia hiyo. Aya tatu tu katika Suratul Fath, aya tatu za mwisho zile katika Suratul Fath, kwa uwezo wa Allah atafunguka na Mwenyezi Mungu atakujalia kheri inshallah. Tumwombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.